Unajua nilizungumza vile shauri ya hasira tu, lakini hasira ilivyoniishia niligundua kwamba nimekukosea mwanangu.
Mimi nachokuambia nina uhakika nacho. Eneo lako linaishia kwenye mti huu. Hivyo zingatia hilo.
Eti siri. Unapenda siri? Ulivyo nibaka nilificha kuogopa aibu. Na vipi kuhusu ujauzito? Pia nitauficha.
Eh? Mimi nishanitafutia mwanaume amuoe. Tena alikuwa analeta ng'ombe wanne. Hivi fikiria miaka 4 ya Semeni kuwa shule, tungekuwa na ng'ombe wangapi? Tunatiana hasara za bure tu.
Mwanangu, mimi na babaka hatuelewani hapa ndani. Shauri ya huyo mdogo wenu Semeni.
Semeni amefanya nini tena?
Semeni kapewa ujauzito. Hata shuleni sasa hivi haendi. Sasa baba yako anasema mimi na Semeni letu moja.
Kwa Semeni ni mjamzito. Wa Semeni?
Semeni hayuko ndani, nimemtuma huko kwa mama yenu mdogo.
Sasa mama, imekuwaje mpaka Semeni amepewa ujauzito?
Mwanangu, ni story ndefu. Nitakusimulia tu. Yaani wewe acha tu. Karibu.
Haya, mimi niko ndani.
Haya, karibu sana mwanangu.
Mwenyekiti. Masuala ya shamba tulimaliza siku ile. Na wewe ulisema ulifuata taratibu zote. Mimi niliamua kukuachia ili maisha mengine yaendelee. Kuwa na amani tu, haya yashaisha.
Hapana. Hapana mzee Jabusi. Hapa mimi habari za shamba. Hapa nipo na maumivu makali sana. Nitakufa. Na hii hali ilianza baada ya kwenda kulima katika kale kaeneo ambacho tulikuwa tukibishania. Kiukweli wewe ulikuwa sahihi. Ila mimi ndio nilikuwa natumia madaraka yangu kuingilia kwenye shamba lako.
Unasema una maumivu makali? Mimi niliamua kuacha malumbano na wewe. Mimi niliamua kukuachia mheshimiwa mwenyekiti. Na hata kama utataka shamba lote, mimi niko tayari kukuachia, kwa kuwa nina maeneo mengi sana hapa kijijini.
Hapana, hapana mzee, mimi sihitaji shamba. Mzee wangu, nakiri kuwa nilikukosea. Naomba unisamehe na hili sitorudia tena.
Mwenyekiti, kama umegundua kosa lako, kuwa na amani, yataisha.
Nashukuru sana kwa kunielewa.
Kaka, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Niambie.
Kaka, kwanza naomba unisamehe sana kwa hili jambo lililojitokeza, maana sikupanga kabisa yatokee haya.
Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Vipi uko mjini kwema?
Juzi uliniambia una mazungumzo na mimi na nilikuwa nakufikiria sana. Leo nina muda, hebu tuzungumze kwanza. Ulikuwa na shida gani?
Mkuu, mwanawe amenikuta na sina namna yote ya kufanya juu ya hili, na mtu pekee wa kunisaidia ni wewe.
Umekutwa na nini?
Tatizo ni kwamba kuna mwanafunzi amebeba ujauzito. Sasa kwa bahati mbaya wazazi wake wanakuja juu sana. Sasa nilikuwa nakuomba unisaidie tulimalize hili. Usiponisaidia mkuu, mimi nitaangamia. Nakuomba sana.
Hivi Limbe, unakumbuka nilikwambia nini? Si nilishakukataza habari za kuwa na mahusiano na kimapenzi na wanafunzi? Si nimeshakukataza kutembea na wanafunzi wewe?
Huko mjini kwema kabisa. Pole na masomo.
Asante kaka.
Naona ndo unarudi. Karibu. Semeni ndugu wangu. Kwanza unatakiwa uondoe wasiwasi kabisa. Mimi natamani moyo wako uwe na amani kabisa. Umeelewa? Na kuhusu haya mambo mengine nadhani tutaongea vizuri nikirudi. Sawa?
Sawa kaka, haina shida, nimekuelewa.
Haya, poa.
Yaani nikajua kuna mazungumzo ambayo ya maana utakuja kuniambia. Leo unakuja kuniambia upumbavu?
Ni kweli uliniambia nisirudie, lakini nimeteleza tu kwa bahati mbaya. Kwa hiyo naomba unisaidie, maana nitaangamia mkuu.
Nisikilize wewe. Kiukweli mimi siwezi kujiunga na wewe na kukusikiza upumbavu wako. Tafadhali. Kama kuna mazungumzo mengine nje ya haya, naomba tuzungumze, lakini kwa huu upuuzi sitohitaji. Siko tayari kushirikiana kabisa na upumbavu wako.
Mkuu, nakuomba kweli nisaidie.
Libe.
Niko chini ya miguu yako.
Libe. Hivi tumepelekewa wanafunzi kwa ajili ya kuwatia mimba au kwa ajili ya kuwafundisha?
Kwa ajili ya kuwafundisha, lakini
Brother, sitaki kukuona kwenye haya macho yangu. Naomba utoke nje.
Nisaidie mkuu.
Toka nje. Tafadhali. Toka nje kabla sijabadilisha maamuzi yoyote. Usitaki kunipeleka pabaya. Mimi katika hichi kijiji naheshimika. Unataka kuniingiza kwenye mkumbo eh?
Hapana mkuu.
Libe. Ah, kule. Toka bwana wewe. Hivi nyinyi ni walimu aina gani? Mnapelekea wanafunzi kuja kuwatia mimba. Sasa basi kama ndivyo angekaa nyumbani kwao wakatiwa mimba, tumeletewa wanafunzi tuwafundishe na sio kufanya upumbavu. Leo unakuja kunieleza wewe. Nasema huyu kwanza atanieleza huko shuleni. Halijaisha hili.
Semeni mdogo wangu. Nimekuleta huku nikiamini ni sehemu salama kabisa kwa ajili ya mazungumzo yetu. Kwa sababu huku hakuna mtu yeyote ambaye anaweza katuona zaidi ya mimi na wewe. Hivyo naomba uniweke wazi juu ya hili tatizo lako ili nijue naanzia wapi.
Kaka, kwanza naomba unisamehe sana kwa hili jambo lililojitokeza, maana nimekuangusha na kudhalilisha. Wewe ni mtu ambaye umepigana sana juu ya maisha yangu. Ni kweli ni jambo ambalo limeniumiza sana, na ilifikia hatua nitamani hadi kunywa sumu. Ila
Hapana. Nisikilize. Huko nakotaka kufika sasa ni mbali. Usifikirie swala la kunywa sumu, kwa sababu hapa duniani hakuna binadamu ambaye hajawahi kukosea. Binadamu yoyote unayemuona ana makosa. Kwa hiyo usifikirie kabisa swala la kunywa sumu, sawa? Kikubwa ninachotaka kufahamu mimi, Naomba uniambie basi, nimfahamu hata shemeji yangu tu.
Kiukweli kaka, mimi sijawahi kuwa na mahusiano yoyote yale.
Sasa ukisema hivyo unanichanganya Semeni. Kama hujawahi kuwa na mahusiano, huo ujauzito umeupata vipi?
Jafet mpenzi wangu, mbona siku zinaenda sana na siku nyumbani kuja kuleta barua? Na unajua kabisa nakupenda. Mimi nataka kuishi na wewe. Nahitaji tuishi pamoja.
Usijali Selina mpenzi wangu. Hata mimi mwenyewe siwezi kuishi bila wewe. Sema tu kuna mambo madogo madogo nayaweka sawa. Ikisha kaa sawa tu naleta barua mpenzi wangu. Sawa?
Yaani wewe Jafet wewe, kila siku wewe mambo madogo madogo unaweka sawa. Hivi ni vitu gani hivyo ambavyo havikamiliki kila siku? Kila siku kuna vitu vidogo unaviweka sawa. Kila siku kuna kitu kidogo unaviweka sawa. Vitaisha lini? Mbona mimi nimechoka kusubiri, Jafet?
Baby, wewe usijali kuhusu hilo. Mimi mwenyewe najua kabisa nimebeba roho yako. Na ndio maana nakwambia hivyo. Sawa eh?
Yaani namaanisha kwamba sijafanya mapenzi kwa ridhaa yangu. Na aliyefanya yote haya ni mwalimu. Odi. Mwalimu. Mwalimu.
Karibu. Oh. Kumbe Semeni. Karibu.
Mwalimu, nimekuletea mzigo wako.
Semeni. Hata hivyo na mazungumzo na wewe, kwa hiyo naomba tuingie ndani mara moja tuweze kuzungumza.
Hapana mwalimu, mimi siingii ndani. Hapa hapa tu panatosha kuongea maongezi.
Nisikilize Semeni. Sina nia mbaya yoyote ile, bali na isitoshe haya mazungumzo ni muhimu sana, hivyo hatuwezi kuzungumza hapa nje. Na kuomba uingie ndani mara moja tuzungumze.
Hapana mwalimu, mimi siwezi kuingia ndani. Mwalimu, mimi sitaki. Sitaki mwalimu, sitaki.
Wewe Semeni. Semeni. Wewe Semeni, unaacha begi lako. Semeni. Chukua begi lako.
Ndio maana nakwambia kuna vitu vidogo vidogo tu naviweka sawa. Kisha kaa sawa tu kila kitu kitakuwa poa. Kwani wewe uniamini mpenzi wangu?
Mimi nakuamini mpenzi wangu, najitahidi tu kukukumbusha kwamba siwezi kuishi bila wewe. Na inabidi tukae pamoja, huu ndio muda wetu wa kupanga mambo yetu tukiwa pamoja.
Wewe hata usijali wala nini.
Kweli.
Mimi ni wako bwana. Wewe una wasiwasi gani na mimi jamani?
Sawa mpenzi wangu, nakuamini.
Kweli kabisa.
We.
Eh.
Sasa pasai kusikia chochote. Tuondoke nyumbani.
Ulijuaje? Basi tuendelee.
Wewe tena.
Semeni, una uhakika na unachokizungumza?
Ndio kaka.
Kwa mdogo wangu ndo umezalilishwa kiasi hicho yani? Kwani huyo mwalimu alijifikiria nini mpaka akaja kukufanyia upumbavu wa namna hiyo? Alijifikiria nini mpaka akaamua kukudhalilisha hivyo? Isije kaa unamsingizia mtu kitu hajakifanya afu unasema amekifanya. Semeni.
Hapana kaka. Siwezi kufanya hivyo.
Kwa mdogo wangu umebakwa. Sawa, pole sana mdogo wangu. Lakini kwa sababu umeniambia ukweli, mimi nitajua nafanya nini, sawa?
Nahisi nina mkosi, hayo mabalaa nani wa kumpa lawama? Nyumbani hali duni, Hata kula yetu labda tumwachie Maulana. Heka, heka.
Baba, mimi najua Semeni sisi kama familia ametuumiza sana na ametukosea sana. Ni kweli kwamba amefanya makosa makubwa, ametukosea watu wote na amefanya makosa makubwa sana, lakini bado Semeni anabaki kuwa ni mwanao, anabaki kuwa mtoto wako. Hivyo mimi nakuomba umsamehe tu.
Huyu mtoto anaumiza sana akili yangu. Tena kinachonikwaza zaidi, ninapomuuliza nani amempa huo ujauzito, hataki kutuambia.
Lakini mimi nilivyozungumza naye ameniambia mtu aliyempa ujauzito.
Kakwambia?
Ndiyo, ameniambia.
Ni nani huyu?
Dasemeni. Dasemeni. Nyumbani mama alikuwa anakuulizia, afu kumbe umekaa huku njiani unalia. Shida nini kwani?
Amesema mtu aliyempa ujauzito ni mwalimu wake pale shuleni.
Ni mwalimu wake? He? Hivi hawa walimu sisi wanatuchukuliaje? Hii familia wanaichukuliaje? He? Nashukuru kwa kunipa taarifa. Hili mimi nitalifanyia kazi. Sitaki masihala kabisa.
Basi sawa baba, kwa sababu tushapata mwanga kidogo. Mimi nadhani sasa kidogo ungepunguza tu hata kumfokea unavyomuona unavyofanyaje Semeni, ili naye kidogo awe na amani. Tushajua ukweli uko vipi, tatizo limeshatokea, hakuna namna baba.
Sawa. Mimi nadhani kwa hilo kilichokuwa kinanifanya mimi niwe na jazi, kwanza nilikuwa sipati ushirikiano wa kutosha na huyo dada yako, lakini kwa sababu nimeshajua ni nani amehusika na hili, haina shida, sio na wasiwasi kabisa mwanangu.
Nashukuru baba.
Unaumwa nini? Sema basi sasa uniambie mimi mdogo wako. Nauma. Mama, jikaze. Jikaze basi. Jikaze basi. Pole.
Hasaki yangu iko wapi? Kesi yangu nipeleke kwa nani? Hata yule niliyemwamini naye kala rushwa huko mtaani. Heka, heka. Familia yangu iko wapi? Mwenzenu nadhalilika. Heka, heka.
Hata baba yangu sikuoni, mwanao nadhalilika.
Semeni. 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 Wewe Semeni. Kwani una shida gani?
Unajua Limbe, ifike kipindi ujitambue. Wewe ni mtumishi wa umma. Sasa mambo unayoyafanya ya ajabu, jamii inakuchukuliaje?
Mwenyekiti, nimekuja hapa ofisini kwako, mimi nina kesi mbili ambazo zinanisumbua sana. Hivyo nahitaji msaada wako.
Usijali jana, mimi nipo kwa ajili yenu. Hebu niambie, hizo kesi zako zipoje?
Mzee, mimi najua umeumia sana, na ndio maana nimekuita hapa ili tuzungumze kiutu uzima.
Vyote vinanikera. Yeye kama anajifanya mstaarabu, sasa mbona kaiba mimba?
We Baraka, kwa hiyo nataka kila demu ambaye utamtongoza hapa kijijini akukubalie. Wewe umekuwa nani?
Lakini pamoja na hayo yote, hatutaki kulifumbia macho.
Mimi nilipopata taarifa kuwa mdogo wako amepewa ujauzito na mwalimu, nimeishiwa nguvu kabisa. Maana najua walimu ndio watu wenye pesa.
Nahisi nina mkosi, hayo mabalaa nani wa kumpa lawama? Nyumbani hali duni, hata kula yetu labda tumwachie Maulana. Heka, heka. Heka, heka. Heka, heka. Kweli pesa ina nguvu tena, kwenye haki wewe utaonekana kichaa. Ona wenye hatia, pesa imekuwa fimbo, maskini kuwachapa. Hasa haki yangu iko wapi? Kesi yangu nipeleke kwa nani? Hata yule niliyemwamini naye kala rushwa huko mtaani. Heka, heka. Familia yangu iko wapi? Mwenzenu nadhalilika. Heka, heka. Hata baba yangu sikuoni, mwanao nadhalilika.